Bwana asifiwe watu wa Mungu popote pale mlipo, karibuni sana. Leo ni siku nyingine tena nzuri, tuko na mtumishi wa Mungu hapa, Mwinjilisti Majaliwa, ambaye aliwahi kupita hapa akieleza juu ya ushuhuda na familia ambayo alitoka na pamoja na vitu vingi sana. Sasa katika ule ushuhuda viko baadhi ya vitu ambavyo alikuwa amevizungumza, lakini kuna viporo ambavyo vilibaki ambavyo hakuvimaliza. Kwa hiyo tuko naye leo hapa kwa ajili ya kumaliza na kuendelea. Mtumishi, Bwana apewe sifa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Za uzima.
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Vipi hali bana? Karibu sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Mara ni siku nyingi sana kiukweli tangu tulipoachana kwenye ushuhuda ule wa ambao niliutoa na kaka yangu pia, nafikiri ni muda mrefu.
Kweli ni muda mrefu. Ndio, ndio. Sawa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, huduma zinaenda vizuri, tunamuona Mungu.
Amen. Amen. Sawa. Amen, amen.
Lakini pia tunaendelea kukuombea pia, maana kazi unaifanya sio ndogo, tunajua ina vita sana.
Ni nzito. Kweli kweli.
Amina sana.
Tuendelee tulipoishia.
Karibu sana.
Amen, asante sana.
Amen.
Amen.
Amina. Basi karibu sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu hii ya Davistar Mata Media. Kama alivyosema mpenzi mtangazaji hapa, ni kweli kama mnakumbuka tulikuwa na ushuhuda ambao nilielezea maisha ya familia yetu kama alivyotambulisha hapo. Nitapata nafasi pia ya kujitambulisha vizuri ili kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kuweza kufuatilia chaneli hii aweze kutufahamu.
Sawa. Sawa.
Kwa majina hapo awali nilikuwa naitwa Ustadhi Rajabu Maulidi Majaliwa, lakini kwa sasa naitwa Mwinjilisti Steven Majaliwa.
Amen.
Nimezaliwa pale Kigoma Ujiji kwenye familia ya kiganga na kichawi kabisa. Baba yetu alikuwa anaitwa Ustadhi Maulidi Majaliwa. Lakini pia kwa wale ambao walifuatilia hapo nyuma, kuna ushuhuda wa kaka yetu ambaye alikuwa anaitwa Siraji Maulidi Majaliwa, kwa sasa hivi anaitwa Paulo Maulidi Majaliwa. Kwa wale ambao walifuatilia, nafikiri alishuhudia shuhuda juu ya kile kilichomkuta wakati anaendelea na shughuli za uganga akiwa pale Igoma Mwanza, na baada ya hapo ameshuhudia mambo mengi sana. Lakini mimi leo nitamani nikuletee vitu ambavyo nimekuwa nikivizungumza wakati tuliendelea na ushuhuda. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navigusia nikisema nikipata nafasi nitakuja nizungumzie habari ya manabii wa uongo. Shuhuda huu ambao ni ajenda kuu ambayo Mungu alinipa baada ya kuokoka.
Sawa. Sawa.
Baada ya kuokoka Mungu alinipa assignment kwamba kuna mambo ambayo natakiwa kwenda kuyafichua juu ya habari ya manabii wa uongo.
Sawa.
Na hata mimi sikuelewa kwamba Mungu katika miongoni mwa tunasema ujumbe au miongoni mwa, unajua mtu anapookoka kuna mzigo ambao mtu Mungu amempa.
Sawa.
Mtu anapookoka kuna kitu ambacho au huduma Mungu amempa, lakini katika ile huduma kutakuwa kuna ajenda kuu ambayo Mungu atakuwa amempa kama ujumbe kwa ajili ya dunia.
Sawa. Sawa.
Sasa nilishangaa, nitaanzia hapo, ni historia ndefu kidogo.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji atatupa subira kidogo. Nitaanzia na historia ya baada ya kuokoka, kwa sababu tuliishia kule nyuma mpaka nilipookoka na kaka yetu alipopotea.
Sawa.
Lakini maisha ya wokovu automatic yangu mimi sijashuhudia vizuri.
Sawa.
Sasa nafikiri mara ya kwanza nilisema niliokoka mwaka 2014 kanisa moja la Anglican pale Kigoma mjini. Wakati huo kuna semina imeletwa ya mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Ezekiel Morel. Wakati huo semina imeletwa pale, nilishuhudia kule kwamba kaka yangu ambaye ni wa kwanza kuokoka kwenye familia yetu, kwa sababu familia yetu tungekuwa watoto 13 na mtoto mmoja ambaye sasa hivi ni mchungaji ambaye alizaliwa nje ya ndoa, baba yetu ambaye yuko Morogoro, kwa baba yetu yeye ni mchungaji anaitwa Musa, yuko pale Morogoro.
Sawa.
Lakini pia sisi sasa tumezaliwa watoto 13, tungekuwa watoto 13, lakini walifariki watoto 8 na baba yetu ni wa 9. Kwa hiyo tumebakia watoto 5. Kwa hiyo kaka yetu ambaye alikuwa amepotea huyu Siraji Maulidi ambaye sasa hivi anaitwa Paulo, alikuwa maana yake tungekuwa tumebaki watoto 4.
Sawa.
Sasa mimi baada ya kuokoka 2014 nirudi nyuma takriban miaka miwili.
Sawa.
Yale majini kama nilivyosema hapo awali kwamba tumekuwa tukitumikia majini kwenye uganga na uchawi na vitu vingine. Sasa hayakukubali swala la wokovu mpaka ikawa ananitokea ananiambia haiwezekani.
Sawa.
Nikawa tunasikia hadi wakati mwingine sauti ndani ananiambia, kwa sababu sisi tumekuwa majini vitu vya kawaida.
Sawa.
Alikuwa akiongea unasikia kabisa ndani kama sauti inakwambia, au wakati mwingine anapanda tunaamsha yale majini anaongea.
Sawa.
Sasa alikuwa anasema kabisa haiwezekani uende kuwa kafiri. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana mpenzi mtangazaji kwamba mimi kuamini kwamba Ukristo ni dini ya haki na ni dini sahihi ambayo imebeba wokovu wa mwanadamu.
Sawa.
Kama alivyosema kwenye kitabu cha Yohana ile sura 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Wa milele.
Sasa ilikuwa ni ngumu sana mimi kuweza kuamini habari ya wokovu, japo niliingia kanisani na nilivutwa na kaka yangu kwa kudanganywa. Nikadanganywa kwamba kuna semina ya kutengeneza batiki, ya ujasiriamali na kadhalika.
Jasiriamali. Jasiriamali.
Sasa ile ikanifanya, ndio ilikuwa chanzo cha kunivuta, kwa sababu kaka tulikuwa tunaishi naye, kwa sababu nilikuwa chuo kipindi kile, chuo cha ualimu. Sasa nilikuwa naenda kula kwake. Naenda kula pale kwake, baadaye mida ya jioni narudi, naenda, unajua vijana tunaita ghetto Naenda kwenye ghetto langu nakaa kule, narudi kula tu pale na sasa siku hiyo kulikuwa kuna semina hiyo Ezekiel Molel ameleta, anafundisha juu ya madhabahu, kuvunja madhabahu ya ukoo au madhabahu ya familia. Na somo hili kiukweli hata mimi baada ya kuokoka nimekuwa nikilifundisha sana.
Sawa.
Nikiwafundisha watu juu ya habari ya madhabahu za familia na madhabahu za ukoo zinavyotesa familia, kwa sababu tunaona hili ndio janga kubwa sana ambalo linatesa dunia. Ukiangalia watu wengi wao kwenye maagano, ukiangalia yale maagano mengi ni ya familia, ni maagano ya ukoo ambayo yanatesa familia kizazi hadi kizazi.
Kizazi.
Na ndio mambo haya ambayo nimekuwa nikihubiri sana hata kwenye mikutano ya Injili, kwenye huduma mbalimbali makanisani, na nimeona watu wengi wakifunguliwa, mapepo hayo yakiondoka, mizimu ikiondoka, kwa sababu ndio jukumu kubwa ambalo Mungu alitupa.
Amen.
Na baada ya Mungu kuniita, kwanza kabla sijaokoka alinipa hilo jina la Steven. Nafikiri nilizungumzaga huko nyuma kwamba alinipa hilo jina la Steven kabla sijaokoka.
Hiyo kuelezea.
Nilikuwa natamani, sijawahi kulizungumza
Hiyo kuelezea. Alikupaje hilo jina?
ya hilo jina ilikuwa tu inatokea wakati fulani nikikaa hivi na natamani nasema, kwa nini singeitwa Steven? Kwa nini singeitwa Steven?
Yeah.
Lakini kwa sababu jina hili ni la makafiri, na nalipuuzia, nasema hapana. Na kwa sababu mimi ni Muislamu ndio maana nikapewa jina la Rajabu. Sasa jina Rajabu nilikuwa silipendi, nilizungumzia pale jina Rajabu. Baada ya Rajabu inaingia mwezi Shabani.
Sawa.
Ukitoka Shabani unaingia Ramadhani. Kwa hiyo jina Rajabu ni jina la mwezi. Sasa nikawa nachukia sana, kwa nini mimi nimepewa jina la nini? La mwezi.
La mwezi. Sawa.
Kwamba ni katika ile miezi 12 ya mwaka.
Sawa.
Kwa mwezi jina Rajab. Sasa kwa nini mimi nipewe jina Rajab?
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nachukia sana. Sasa nikawa natamani sana. Yaani unajua Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yohana 1 ile fungu la 4 ya kwamba kabla sijakuumba, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua. Kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Na nimekufanya kuwa nabii juu ya nini? Ya mataifa.
Taifa.
Kumbe Mungu kabla hajatuumba anatujua.
Yeah.
Na yeye ndo ametuwekea hatima. Tumekuwa tukifundisha vitu vinavyoitwa nyota, karama, vipawa na nini. Watu wengi wamekuwa hawaelewi, wanasema ni mafundisho ya uchawi, ni mafundisho ya uganga, ni mafundisho ya nini. Lakini vitu tu kwa sababu ni lugha ambazo zinatumiwa na wachawi sana na waganga na Waislamu, kwamba tunarudisha vipawa, tunarudisha nini?
Sawa. Yeah.
Nyota.
Nyota.
Kitu kinachoitwa nyota. Nyota ni nguvu ya mafanikio au mvuto au nini.
Sawa.
Lakini katika ulimwengu wa Kikristo, dini ya Kristo huku nimekutana na kitu hicho kinatamkwa vile vile ni karama, sio kwamba ni uchawi.
Yeah.
Ni karama au kipawa ambacho Mungu anakiweka ndani ya mtu au mwelekeo wa maisha yake.
Sawa.
Mungu anaweza akaumba mwelekeo wa mtu, anaanza kuumba kabla hajamweka duniani miaka kadhaa, kwa anakutengenezea hatima yako.
Yeah.
Kwa hiyo tunaposema nyota ni hatima. Kwa hiyo Mungu, nikaja kugundua baadaye kwamba kuna hatima ambayo Mungu alikuwa ameshaniumbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikashangaa naanza kuwa nasukumwa sana kuvutwa na ile jina la Stephen. Kwa nini Stephen? Stephen? Na sikujua kama Stephen ndio Stefano. Nilikuja kujua baada ya kuokoka.
Sawa.
Stefano yule aliyepondwa mawe.
Yeah.
Yeah, na ile spirit kwa kweli hata mimi ipo ndani yangu. Niko tayari kufa kwa ajili ya Injili.
Amen. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo nilikuja baadaye, na hata nilipokuwa chuoni nilikutana na binti mmoja alikuwa anaitwa Veronica. Hata akinifuatilia hapo atashuhudia.
Sawa.
Nilimdanganyaga na nilikuwa nawadanganya watu wengi kwa mimi naitwa Steven, ili tu kama ni mitazamo fulani kama yeye ni Mkristo, ili tu aweze kunipokea haraka, ili tuende sawa.
Sawa. Mwende sawa.
Lakini baadaye anakuja kugundua huyu ni Muislamu, anaitwa Rajabu. Kwa hiyo hata nilipoingia chuoni nilikuwa naitwa Steven.
Sawa.
Lakini baadaye sasa ilichokuja kuniumbua ni majina, wakati wanaita pale chuoni kwamba fulani fulani, hasa tunapokuwa tunadaiwa ada za shule. Sasa Rajabu Maulidi Majaliwa ndio watu wewe tulituambia unaitwa Steven. Kwa hiyo nataka nimpe mtu mwanga tu hapo kwamba jina hili Steven sikulichagua mwenyewe, nilichaguliwa na Kristo. Na hata siku ya kwanza kuokoka, nilipompokea Yesu kwa mara ya kwanza, kwa sababu mara ya kwanza nirudi nyuma miaka miwili, lakini mara ya pili mwaka 2016 nakumbuka ilikuwa mwezi wa kwanza nikiwa field ya pili ya mwaka wa pili wa chuo, ndipo nilipoamua, kwa sababu baada ya kuokoka nilikutana na miujiza mingi sana.
Sawa.
Yesu mimi alikuwa anatokea kwenye maono, Wakati mwingine ananifunulia vita ile ambayo iko kwenye familia, ananiambia suluhisho la kupona yote haya.
Ndio.
Baada ya vifo vya watoto wanane na baba yetu, wakati kipindi hicho alikuwa baba yetu hajafariki. Baada ya vifo vya watoto wanane, wale watoto wanane waliofariki, mmoja anakufa, mara kichwa kinauma anaanguka, mwingine anapelekwa hospitali anachoma sindano anakufa.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa baada ya vifo vile, na dada yetu ule mwezi wa 5 akaja akafariki mwaka 2019. Dada yetu alikuja kufariki, dada yetu ambaye ni wa pili kuzaliwa alikuja kufariki 2019. Sasa kabla ya matukio yote hayo nikawa naoneshwa. Hata tukio la dada yetu nilikuja nikaoneshwa.
Mm.
Sasa ndo nikawa naona, afa anaambia kwamba suluhisho ni kumwamini Yesu Kristo na ni kwenda kanisani.
Sawa.
Nikawa natokewa na moto. Nafikiri kama kaka yangu, watu waliofuatilia, kaka yangu alikuwa anashuhudia kuna taa kama jua fulani ambayo ilikuwa linamkandamiza wakati alipopotea siku 10 pale Mwanza.
Najua.
Akaja kuonekana Ulambo baada ya siku ya 10. Alipotea tarehe 5 akaja kuonekana tarehe 15.
Yeah.
Na tukio hilo la kupotea nilikuja nikafunuliwa, nafikiri nilishuhudia kule. Nilioneshwa usiku kwamba nimeingia msikitini alafu naenda kufichua siri za nini? Za Ukristo, za Uislamu.
Sawa.
Nilipoingia msikitini nafichua siri za Uislamu, akaja kunishambulia.
Mm.
Aliponishambulia ghafla akakamatwa akapigwa sana. Nafikiri nilishuhudia.
Yeah.
Watu ambao walifuatilia vizuri. Kwa hiyo baada ya kupigwa sana ndo usiku nashtuka niko naomba. Niliposhtuka kati naomba nashika simu hivi na nili niwapigia baadhi ya watumishi wa Mungu tuombe.
Mm.
Wakati nashika ile simu naona miskolo nyingi za mama amenipigia na dada yangu yule ambaye ameokoka.
Sawa.
Sasa hivi anaitwa Anastasia, alikuwa anaitwa Arish Maulidi Majaliwa ambaye ndio kulwa wake.
Mm. Ah.
Kwa hiyo baada ya kuwa nimepigiwa simu hiyo, nimepigiwa kumbe simu nyingi toka usiku ule. Kumbe ndio wananipa taarifa ya yule kaka kufanya kupotea.
Kupotea, sawa.
Sasa nisirudi huko kwa sababu ni mambo mengi ambayo yako mbele yetu.
Yeah, ndio.
Jina hili Stephen Majaliwa, nilipookoka tu mwaka 2016 waliniuliza kwamba natamani uitwe nani?
Mm.
Nishangaa tu linakuja automatic kwamba natamani niitwe Stephen Maulidi Majaliwa.
Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja wakawa wamenipa hilo jina, lakini mchungaji kaka yangu huyu Franki ambaye alikuwa zamani anaitwa Mujidi akasema natakiwa kwanza tufuatilie ile jina tujue maana yake, kwa sababu majina haya huwa yamebeba maana, na ni vizuri sana.
Mm.
Hili ni somo lingine, tukipata nafasi pia tutalifundisha somo la majina.
Ndio.
Kuna nguvu na mamlaka na maagano ambayo yamekaa kwenye majina.
Ndio.
Na ndio maana hata ukiangalia kina Ibrahimu walibadilishwa majina na Mungu.
Yeah.
Sala akaitwa, alikuwa anaitwa Sala, Salai akaitwa Sala, Abrahamu akaitwa Ibrahim. Kwa hiyo tunaona kuna nguvu juu ya majina.
Ndio.
Sasa akasema ni vizuri tutafute jina. Tukamuuliza watumishi wa Mungu, tukaenda tukamuuliza mtumishi mmoja, mchungaji mmoja kwa Ezekiel. Akamuuliza, alipomuuliza akasema ili jina Stephen ni zuri, ndio Stefano mwenyewe yule aliyepigwa na mawe. Kwa hiyo kuanzia hapo mimi nikawa Stefano.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa niende moja kwa moja kwenye somo langu ambalo, kwenye ushuhuda ambao nataka niutoe, ambao umeambatana na somo pia.
Sawa. Sawa.
Ushuhuda huu ni juu ya manabii wa uongo.
Sawa.
Sasa mimi kufichuliwa siri za manabii wa uongo.
Mm.
Mwanzo kabisa, mpenzi mtangazaji na msikilizaji na nisikia na mtazamaji, mimi tumetoka kwenye familia ya uganga na uchawi, na madhabahu ile ya uganga nakumbuka uliiona mwenyewe mtangazaji hapa Davista, uliiona ile madhabahu na baadhi ya vitu, yale machupa na nini na mafuta ambayo nilikuonesha siku moja ya mzeituni.
Mm. Mm. Sawa, sawa, sawa. Sawa.
Kuna machupa pale ya mzeituni, nikakwambia haya ndio wanatumia, ni miongoni mwa mafuta ambayo yanachanganywa na mafuta ambayo wanaita leo ni ya upako.
Sawa.
Sasa leo ndo nataka niende nikafunue siri hizo, namna ile mafuta yanavyotumika na yanavyotengenezwa kwa uchache sana.
Amina. Sawa.
Sintaelezea kwa undani zaidi yanavyotengenezwa kwa sababu watu wengine wanaweza wakachukua hii elimu afu wakaenda kuitumia vibaya.
Mm. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitu kikubwa ambacho nitazungumza ni juu ya habari ya manabii na ile ajenda ambayo Mungu alinipa.
Mm.
Kwa sababu wakati kabla sijaokoka tulikuwa tunatumia ile mafuta na tuliwahi kufanya practice, tuliwahi kwenda kwenye uwanja mkubwa wa mpira.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi usingeniaminisha kwamba Yesu Kristo ana nguvu. Jina la Yesu peke yake linaweza likatoa mapepo.
Amen.
Usingeniaminisha kwamba jina la Yesu peke yake linaweza likaponya magonjwa. Jina la Yesu peke yake ukilitaja lina mamlaka na lina nguvu juu ya shetani.
Mm.
Hapana, usingeniaminisha hivyo. Na hakuna shehe yoyote ambaye anaamini kitu kama hicho.
Sawa.
Hakuna. Hata leo, hata mashehe ambao wananiangalia hapa, hakuna anayeamini kitu kama hichi.
Mm.
Kwamba jina la Yesu, yani tulikuwa tunaamini kwamba mashehe nani, wachungaji, maaskofu au wanaojiita mitume na manabii wote wanaotumika leo wanajifanya wanataja jina la Yesu, pokea muujiza kwa jina la Yesu, ondoka pepo, eti linaondoka.
Mm. Mm.
Kwamba ni kweli jina la Yesu ndio lilifanya kazi? Hapana. Tulikuwa tunaamini ni kuna nguvu nyingine ambayo iko nyuma yao.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu nyingine ambayo iko nyuma Yao inayotenda kazi hiyo.
Yao.
Sasa kabla sijaendelea, naomba tumshukuru Mungu kwanza, tualike uwepo wa Roho Mtakatifu kwa sababu mambo haya ni mazito sana na nimekutana na vita kubwa sana, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu akaniambia ni lazima niseme siri hizi na bila kuogopa, kwa sababu nilipoacha kuzisema niliugua siku 7.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amen. Sawa.
Nilipigwa na Mungu siku 7. Na nilipoacha kumtaja mtu huyu ambaye nitaenda kumtaja hapo baadaye, japokuwa wapo wengi sana manabii hao wanatenda kazi hizi, lakini nilipewa assignment ya mtu mmoja tu, kwamba hao wengine wako nyuma yao, lakini huyu mtu ndio nikapewa assignment.
Sawa. Sawa.
Naposema habari hizi nimtaje moja kwa moja bila kupepesa macho. Na mwanzo nilipoacha nilipigwa, niliugua na nilifika hadi kwenye madhabahu yake.
Sawa.
Kwa hiyo huko mbele nitazungumza.
Sawa.
Basi tuombe.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tazama e Mungu, katika majira haya tunajiweka mikononi mwako Jehova Nisi, niko ambaye niko, mfalme wa wafalme. Wewe ndiye Mungu uliumba mbingu na nchi, mfalme. Asante kwa neema yako ya pekee ambayo umetupa kibali tena katika majira haya ambayo e Mungu ninaenda mbele za uso wako kama ulivyoniagiza mtumishi wako, ya kwamba nizinene siri hizi kwa uaminifu wote na kwa ujasiri wote bila kuogopa, Jehova Nisi. Naye Bwana ukanituma juu ya mataifa yote ya kwamba niwaambie habari hizi ili wapate kuzipokea, juu ya habari ya manabii wa uongo na nguvu ya uharibifu inayotenda kazi duniani. Tazama e Bwana, naposogea mbele zako nahitaji Roho Mtakatifu unipe hekima na maarifa, Jehova Nisi, unifunike kwa damu ya Yesu Kristo na ufunike media hii ya Davistar Media. Baba, ninamkabidhi mtumishi wako Davista, wote e Bwana watakaosikia sauti hii, Baba, iwe sauti ya uponyaji na uzima, na amani yako ikae ndani yao, na ukafichue siri katika ufalme wako. Baba, asante kwa sababu ulinituma kwa mkono wako wa pekee ili nizinene siri hizi kwa ujasiri kwa ajili ya kuikomboa dunia na ulimwengu ili uweze kuokolewa. Na kabidhi yote mikononi mwako, nikitiisha majini, mapepo yatakayokuja kusambaratisha kusudi lako katika siku ya leo. Baba, nipe hekima, pitisha kala moto katika kinywa changu kama ulivyopitisha kala moto juu ya mtumishi wako Elia. Asante kwa neema yako Jehova Nisi, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Basi nikukaribishe mpenzi mtangazaji na mpenzi msikilizaji na mtazamaji katika kipindi hiki.
Amen.
Sasa nitaanza na kipengele kimoja.
Sawa.
Kwanza naanza na ushuhuda. Tangu Mungu alivyonipeleka.
Sawa.
Mwanzo mimi haikuwa rahisi kuzizungumza habari za manabii wa uongo, kwa sababu nilijua wote hao wanahubiri hasa wakitumia vitu vya upako, vitu vinavyoitwa vya upako, maji, chumvi, mafuta, vitambaa na nini.
Sawa.
Nilijua kabisa kwamba hawa ni manabii wa uongo.
Sawa.
Kwa hiyo nilipookoka nilitamani sana, nilitamani kumwomba Kristo anipe hekima sana, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kuliamini jina la Yesu.
Ndio. Sawa.
Kwa nilipoingia mpaka nashindwa hata nianzie wapi. Nilijaribu kushuhudia baadhi ya media tofauti tofauti, lakini sasa natamani hapa mtu aweze kunielewa vizuri. Nilitamani sana niweze kujua kwamba siri ya Kristo iko wapi, siri ya nguvu ya Kristo iko wapi. Kwa sababu kwa nini hawa manabii? Sisi kule katika imani ya Kiislamu tulikuwa tunaona wanatumia jina la nani? La Yesu. Wanalitaja jina la Yesu, lakini bado wanatumia vitu vya upako ambavyo hivi vitu ni vya kichawi. Sio, unaelewa vizuri? Vimetengenezwa kichawi.
Sawa.
Vimetengenezwa kichawi kwa sababu gani? Muislamu au shehe yote, nafikiri media nyingi zimekuwa watu mashehe mbalimbali wamekuwa wakizungumza habari ya mafuta ya mzeituni. Hasa hasa wanadili sana na mafuta ya mzeituni. Kuna mafuta yanaitwa mafuta ya mzeituni, kuna mafuta ya panguso na mafuta ambayo wanasema sasa hivi ni mafuta ya upako. Lakini mashehe wengine wamekuwa wakiyafundisha tofauti.
Sawa.
Sio, unanielewa vizuri? Wakiwa wanayafundisha wakimaanisha kwamba haya mafuta ni mafuta matakatifu. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Ni mafuta matakatifu yaliyosomewa visomo. Kuna kina Dr. Sule, kuna kina Ustadhi Sharifu, kuna kina Shafii, Ustadhi Shafii, kina nani? Hawa tumekuwa nao kwenye midaharo hata kabla mimi sijaokoka.
Sawa.
Kina Ustadhi Shafii. Sasa wamekuwa wakisema kwamba haya mafuta ni mafuta matakatifu, yamesomewa visomo vya Qur'ani ambazo ni dua za Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Sasa watu wanataka wanielewe vizuri.
Sawa.
Taenda pale nichimbue vizuri kwa kina zaidi ili watu waweze kuelewa na kile Mungu alichonifunulia.
Sawa. Amen.
Sasa mafuta haya ni kweli yamesomewa visomo, lakini visomo hivi vimelenga nini? Vinatoka wapi? Visomo vya dua hizi vinatoka wapi? Ndio maana hapa nimeorodhesha baadhi ya muundo wa mafuta na mchanganyiko wake hapa. Nitakuja nitasoma hapa ili mpenzi mtazamaji na msikilizaji aweze kuona.
Sawa.
Lakini nilipoingia ndani ya wokovu, ndio maana nikatamani sana. Ukisoma kile kitabu cha waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 4 Biblia inasema hivi, wapenzi, zijaribuni hizo roho. Sio kila roho yatokana na Mungu. Sio kila roho yatokana na Mungu.
Na Mungu.
Kutafakari sana habari hizi.
Sawa.
Nikatamani sana, nikasema Mungu, ili napotaka kuzungumza habari hizi au utakaponipa kibali cha kuzungumza habari ya manabii wa uongo, kwanza wewe umenipa hekima ya kuzijua siri hizi, niitambue, nijue kupambanua ni ipi roho sahihi na ipi sio roho sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ipi roho iliyotoka kwa Mungu halisi na ipi roho haijatoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu halisi.
Kwa sababu umesema mwenyewe, Yesu amesema mwenyewe kwenye kitabu cha Mathayo 24 lile fungu la 11, anasema wakati wanafunzi wake wanamhoji hoji habari ya siku za mwisho, dalili za siku za mwisho, akasema, Yesu anasema hivi, anasema na manabii wengi wa uongo watatokea duniani na kuwadanganya wengi. Mstari wa 24 anasemaje? Ule fungu la 24, na kuwadanganya wengi, yamkini hata wateule.
Yeah.
Watafanya ishara nyingi na miujiza mingi na kuwapoteza wengi, yamkini hata wateule. Sasa hili mimi ndio ikawa inanipa mashaka sana. Na makristo wengi wa uongo watatokea duniani. Hawa makristo nitawajuaje? Kwa swali langu kubwa mimi, nilikuwa sijawahi kuhubiri habari za manabii wa uongo.
Sawa.
Na nilikuwa sitaki kuhubiri habari hizo. Na nilikuwa nikisikia mchungaji yoyote anayehubiri habari za manabii wa uongo, nilikuwa nakasirika.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa najihoji sana kwamba huyu mchungaji au huyu mtumishi mpaka anadiliki kuwa na ujasiri wa kumtaja nabii kwamba huyu ni wa uongo. Je, ana uhakika gani?
Sawa.
Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kutokana na lile andiko linalosema wapenzi, zijaribuni hizo roho.
Yeah.
Sio kila roho yatokana na nani?
Na Bwana.
Kumbe zipo roho zilizotokana na Mungu na zipo roho zilizotokana na shetani.
Yeah.
Sasa nitazijuaje? Yaani hapo ndo ilikuwa kazi ngumu sana.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nimemwamini Yesu na nimeziona nguvu za Yesu, na aliniokoa na akanitokea na akanituma kwa ajili ya kuhubiri Injili.
Yeah.
Agizo kubwa alinituma ni kuhubiri Injili kwa mataifa yote.
Amen.
Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kuhubiri Injili kwa mataifa yote na kuwafungua waliofungwa. Na ndiyo kazi ninayoifanya mpaka leo.
Amen.
Ndio maana ukifuatilia mikutano mbalimbali ambayo ninaifanya, nafikiri hata wewe umeona basi nimekuwa nikifanya.
Yeah.
Lengo ni kuhubiri nini? Injili, kuwafungua watu waliofungwa.
Injili.
Sasa kitu kikubwa ambacho nitamani kukijua, nitawajuaje hao manabii wa kweli?
Sawa.
Nataka nitengeneze vizuri ili watu waweze kuelewa. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, wapo manabii utawaona hawatumii vitu vya upako.
Sawa.
Hawatumii kabisa vitu hivi vya kawaida hivi vya upako hivi, kama chumvi, maji na nini, lakini sio manabii wa nani? Wa Mungu.
Kwa Mungu.
Kuna nguvu nyingine iko nyuma yao.
Sawa.
Sasa nitaijuaje? Mimi nilibaki nimetulia, nikaendelea kujifunza, kwa sababu mimi nimepita kwa mababa wa kiroho aina tofauti tofauti.
Sawa.
Nafikiri mpenzi mtazamaji natamani ajue kwanza mimi nasali kanisa gani na natumika kanisa gani.
Sawa.
Mimi niko chini ya kanisa la EAGT ambayo baba yake wa kiroho ambaye ni marehemu Askofu Moses Kulola.
EAGT. Amina.
Na kuingia kanisa la EAGT haikuwa kazi rahisi. Nimepita madhehebu tofauti tofauti, Mungu amenipitisha.
Amina.
Kama nilivyosema mwanzo, niliokoka nikiwa kanisa Anglican.
Sawa.
Lakini Mungu alikuwa amenikusudia kuwa mwinjilisti wa kuhubiri Injili kwa mataifa yote bila kuchagua dhehebu.
Amina.
Ndio maana leo ninahubiri dhehebu lolote. Mfano kama nimekwambia wiki iliyopita nilikuwa kanisa la AIC.
Amina. Sawa.
Wiki hii hapa, wiki ile ya pili, wiki hii hapa iliyopita tu ya Jumapili hii ya juzi, nilikuwa kanisa la Anglican. Natumika huko nashuhudia na kuhubiri Injili na kuwafungua watu waliofungwa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni mwinjilisti huru, nahubiri kwa mataifa yote, kwa sababu nimeitwa kwa ajili ya kuwahubiria mataifa yote na watu wa dini zote, kwa sababu mbinguni hakuna dhehebu, mbinguni hakuna dini, mbinguni kuna utakatifu na haki.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mimi niko chini tu ya mwamvuli wa kanisa la EAGT, na nililetwa na Mungu mwenyewe. Ndipo aliponiambia kwamba unatakiwa kutumika kwenye makanisa ya kiroho. Ndipo aliponiagiza, aliponitokea, kwa sababu nimefunga ndoa Anglican na mke wangu nimemtoa EAGT nikamleta Anglican.
Amen.
Lakini baadaye Mungu akaniambia unatakiwa kutumika kwenye makanisa ya kiroho. Hiyo yenyewe lazima niseme wazi.
Sawa.
Aliniambia unatakiwa kutumika kwenye makanisa ya kiroho. Sasa sikujua makanisa ya kiroho ni yapi. Ilinichukua takriban wiki karibia mbili sijaenda kanisani.
Sawa.
Nimeahirisha kwenda kanisani kabisa. Namsikiliza Mungu. Mungu anataka nini? Nikawa namuuliza mke wangu makanisa ya kiroho ni yapi? Ndo akawa ananielezea, ananiorodheshea.
Sawa.
TAG, AGT, FPCT, sijui ni makanisa mengi mengi mengi.
Sawa sawa.
Lakini nikamwambia Mungu, sasa wewe ndio unajua natumika wapi. Ndipo akanipeleka, nikapata nafasi ya kwenda kufundisha Compassion, nafikiri wengi wanaifahamu, kufundisha watoto kiroho na kimwili kwenye makanisa ya kanisa la EAGT.
Ndio.
Baada ya pale ndio nikamwambia Mungu, sasa kwa nini hata hili si kanisa la kiroho? Basi nikamwambia mke wangu labda nijaribu siku moja niingie kanisa hili, nikasali nione.
Sawa.
Siku hiyo ya kwanza kuingia mle kanisani ndipo nilipompokea Roho Mtakatifu. Kwa mara ya kwanza nilipoingia ndo nikashukiwa na Roho Mtakatifu, kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukiona kwenye maisha yangu.
Amina. Sawa.
Nilinena kwa lugha kiwango ambacho sijawahi kunena.
Amina.
Ndipo nilipoamini kwamba hapa ndo Mungu alikusudia. Kwa hiyo sijasema kwamba nimeweka mipaka ya kuitwa. Kanisa lolote mimi likiniita naenda kuhubiri na natumika.
Amina. Amen.
Sasa na mnamo mwaka 2018, hapa ndo ushuhuda wa manabii wa uongo unapoanzia.
Sawa.
Mnamo mwaka 2018 ulikuwa ni mwezi wa 11. Nikiwa mimi bado nipo Kigoma mjini. Wakati huo sasa nimeoa, nina mke na mtoto mmoja, nikiwa nafanya shughuli zangu za maabara, kwa sababu mimi nimewahi kushuhudia pale, nimesema niliwahi kupita afya kidogo.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya shughuli za maabara kanda ya kaskazini mwa Kigoma, sehemu moja inaitwa Manyovu, Nyarubanda. Kwa wale ambao watanisikia pale wanapoelewa na wananielewa vizuri.
Sawa.
Nikifika pale mara nyingi naitwa doctor, japokuwa ni mtumishi pia wa Mungu, nimefanya semina kadhaa pale kwenye kanisa la Anglican na makanisa na kanisa la TAG.
Sawa. Ndio.
Wananifahamu vizuri. Hata wakati nimetoka Burundi kwa na mkutano wa siku 13 pale Burundi, nilipita pia nilikuwa na mkutano pale.
Sawa.
Kwa hiyo pale Manyovu nilikuwa na kituo cha maabara.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwaka 2011 ndipo siku moja nimesafiri kuelekea Kigoma mjini. Nikiwa natokea kanda kaskazini kule nilipo nimeweka kituo, naelekea Kigoma mjini kwa ajili ya kununua dawa. Nanunua hizi dawa tu pharmacy za jumla jumla.
Sawa.
Sasa nimefika pale Kigoma mjini, kabla nimeshuka tu gari hais. Nikasikia wakati niko kwenye gari, nikasikia njaa kali sana. Njaa kali sana. Na hapa nyuma kama mwezi mmoja kabla ya tukio hilo, nilikuwa natokewa na njaa ya ghafla.
Sawa.
Yaani nikikaa hivi nasikia njaa ikifika tu mida ya saa 6, saa 7, saa 4, saa 5, saa 6 mpaka saa 7 nasikia njaa kali mpaka utumbo. Yaani mpaka nasikia tumbo linatetemeka. Nikasema hii njaa inasababishwa na nini? Mpaka naondoka kwenda kula nasikia njaa mpaka natetemeka. Kwa hiyo nikasema yamkini kwa sababu nimesoma afya, nikasema nisiwe nanyemelewa na madonda tumbo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nikasema hapana, ngoja tu niendelee niwe nakula haraka mapema.
Sawa.
Sasa niliposhuka gari ilikuwa mida kama ya saa 7. Kwa hiyo toka asubuhi nilikuwa sijapata chochote. Kwa sababu nimetoka tu ofisini na wai ninunue dawa alafu nirudi.
Urudi.
Kwa hiyo nimefika pale ilikuwa Mwanga sokoni. Kwa wale wanapofahamu pale Kigoma mjini, Mwanga sokoni, soko lile limevunjwa sasa hivi limewekwa kule stendi mpya.
Sawa.
Lilikuwa pale soko wakati bado limeanza. Sasa walikuwa wameweka kibanda cha kuuza nanasi, matunda na kadhalika. Nikashuka pale nikasema ninunue kwa sababu njaa hii ni kali sana. Ninunue matunda, ninunue hata nanasi ili angalau nitulize nini? Nitulize njaa. Sasa napenda mpenzi mtazamaji afuatilie vizuri mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ushuhuda huo akiishia njiani yamkini asielewe kile ambacho naenda kukizungumza.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na yamkini ushuhuda huu ukamjeruhi asielewe, akiishia njiani yamkini asiweze kupata content nzima ile ambayo Mungu alikusudia, na kile ambacho mimi nataka nishuhudie mwanzo mpaka mwisho, sitaficha kitu hata kimoja.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lazima nimpeleke mtu scenario nzima mpaka Mungu aliponipeleka kufichua siri za manabii wa uongo, kwa sababu nimesema mwanzoni sikuwahi kusema kitu kama hiki.
Sawa.
Sasa nimeshuka pale nikaenda nikanunua nanasi. Baada ya kununua ile nanasi nikaila kipande cha kwanza. Baada ya kula kipande cha pili nikasema kidogo angalau nafuu, nimepoza njaa. Nikaingia tena kwenye gari niende sasa Kigoma mjini ambapo ndo kuna pharmacy moja inaitwa Kigoma Pharmacy. Nikaenda paka Kigoma pale mjini, nikaingia pharmacy nikanunua zile dawa. Nimemaliza kununua zile dawa nikatoka, nikampigia simu mke wangu. Nikamwambia mke wangu, kwa sababu sio mbali sana, ni kama dakika 45 mpaka kufika nyumbani. Nikampigia mke wangu nikamwambia naomba niwekee chakula, mimi nitakuja tu kula nyumbani.
Sawa.
Akasema haina shida, akaniwekea. Nikasema sasa ngoja nipite hapa ninunue kipande cha muhindi, ninunue muhindi wa kuchoma, alafu na karanga, niingie kwenye ice, kwa sababu kwenye ice zinawahi kuja stand ili niwahi gari ya kurudi kule nyumbani.
Sawa. Sawa.
Alafu nikale chakula wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Kwa nimeingia pale kwenye ice, kitendo cha kuingia kwenye ice niko nakula ule muhindi na karanga. Ghafla nilisikia kama vitu vinasokota tumboni. Vikaanza kusokota sokota sokota, nasikia tumbo linauma sana. Nikasema hii ni nini? Ghafla nikasikia linauma sana, yaani ndio linazidi kuongeza muda baada ya muda.
Sawa.
Nikafika kipindi paka nalalia siti hivi, nikalala kwenye siti hivi, mpaka watu wanasema ni nini? Nikasema nasikia tumbo linaniuma. Nikasema sijui kwa nini, au kwa sababu nimekula nafaka hizi grains kabla sijala chochote.
Sawa.
Basi tumeenda, tumefika hadi stendi, tumeshuka, nimepanda gari ya kwenda kule kijijini ambako nilikuwa na kituo. Nimeenda mpaka nafika njiani, hali ni mbaya.
Sawa.
Yaani hali ni mbaya. Ni mtu nimelalia tumbo na ninalia sana. Nafika pale kwanza nikafikia, nikamwambia yule mwenye gari, naomba unishushe kanisani. Kuna kanisa la TAG, kwa sababu kipindi hicho nilipotoka Anglican baadaye nilikuwa EAGT.
Sawa.
Sasa EAGT nilipofika kanda ya kule ya kaskazini, kanisa la EAGT lilikuwa mbali sana.
Sawa.
Kwa hiyo ikabidi niingie TAG kwa sababu TAG ndio ilikuwa imefunguliwa hivyo karibuni. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa waanzilishi pale wa TAG, tulikuwa nimekaa TAG karibia mwaka mmoja.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa pale. Sasa kanisa lile lilikuwa karibu na barabara kabisa kwa watu ambao wanaenda Mnanila, Manyovu kwenda Burundi, barabara kwenda Burundi. Iko kanisa lile liko njiani kabisa. Sasa nikamwambia, nikasema hii hali kwa kweli sio hali ya kawaida. Nikasema yamkini kuna shida nyingine au ni madonda tumbo. Sasa nikawa na hisia tu, au ni madonda tumbo, lakini hali mbona haijawahi kunitokea.
Sawa.
Nikasema basi naomba mnishushie hapa ili niende tu kwa mchungaji, kwa sababu nyumba ya mchungaji iko karibu na kanisa.
Sawa.
Niende kwa mchungaji angalau anipatie nini? Maombi. Anifanyie maombi. Basi nikawa nimeshuka pale, nikaingia kwa mchungaji, nikawa nimelala pale kwenye viti. Mchungaji akaja akaniambia ni nini? Nikamwambia nasikia tumbo linaniuma sana. Yaani toka nimefika pale Kigoma mjini tumbo limenishika ghafla baada ya kuwa nimekula muhindi na karanga. Basi akawa ameniombea pale. Baada ya kuniombea ile hali bado ikawa bado iko vile vile, ndio inazidi mara mbili. Nikasema basi nitafutie usafiri nikimbie nyumbani.
Sawa.
Niende nyumbani. Basi nikawa nimepatiwa usafiri nikaenda nyumbani. Nimefika nyumbani nikamwambia mke wangu hali imezidi kuwa mbaya. Sasa imefika usiku.